Andika kichwa cha somo la leo, maisha ya rohoni. Tunapoongea kwa habari ya maisha ya rohoni, tunaona maisha yanaanzia toka mtu akiwa tumboni. Haleluya. Mtu akiwa tumboni, mama na baba wanapokutana, kitendo cha wao kukutana na mbegu zao zikaungana, zinatengeneza maisha kwenye kile kiumbe kilichopo ndani. Halafu baada ya hapo hata madaktari wanaanza kufuatilia maisha ya mtoto aliyopo tumboni. Kwa hiyo kwenye maisha kuna hali ya ukuaji, na tunauona ukuaji unaanza toka mtoto akiwa ana siku moja. Ukuaji unaanza, halafu mpaka anapokuja anazaliwa. Akizaliwa haimaanishi ukuaji umeanzia pale. Haleluya. Ukuaji ulianzia tumboni, na ndio maana akitoka kabla ya wakati, wenyewe madaktari wana majina yao kwamba huyu mtoto kazaliwa kabla ya wakati, kwa sababu kuna ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kuna mazingira yake Mungu aliyatengeneza, na anapozaliwa pia anakutana na mazingira ambayo Mungu ameyatengeneza, kwamba sasa miezi 9 imefika, amezaliwa, anaendelea. Sasa hayo yote tunayoongelea ni maisha, kwamba baada ya hapo maisha yoyote yanakuwa na sifa ya ukuaji, ya ukuaji. Na kila mtu anapokuwa na kuongezeka, huwa kuna vitu pia vinaongezeka. Haleluya. Huwa na vitu fulani vinaongezeka. Sasa tunaona tunapoongea kwa habari ya maisha rohoni, tunayaangalia kama maisha yetu sisi tulivyozaliwa, ndio tunaanza kuwa na ushuhuda. Vya huko tumboni huwa tunamwachia Mungu mwenyewe, lakini sisi ushuhuda wa ukuaji ni toka mtoto anapozaliwa siku ya kwanza. Ile mtoto anazaliwa siku ya kwanza, unaanza kuona ukuaji wake. Nakumbuka mtoto wangu mmoja mimi alizaliwa, nimemweka hapa, natembea naye hospitali, yuko hapa, namwangalia hivi, kofia naivisha hapa, namvika hapa, mtoto yuko hapa. Lakini saa hizi huwezi ukamshika hivi kwa sababu kuna hali ya ukuaji. Haleluya. Na kipindi hicho huwezi kuanza kuongea, ukijiongelesha unaongea mwenyewe tu. Ukianza, wewe mtoto wewe mzuri wewe, yani mimi hapa, unajiongelesha mwenyewe, lakini yeye hakuelewi. Kipindi hicho anaelewa tu ta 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 ta, ndo anaelewa. Mwingine huyo. Haleluya. Kwa sasa tunakuwa kutokana na vile siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kufanya nini? Kukua. Baadaye tunaanza kusalimiana shikamoo. Haleluya. Ni hatua za nini? Za ukuaji. Baadaye tunaanza kutumana, leta kile, leta kile. Ni hatua za ukuaji. Baadaye tunaanza kuagizana, nenda Morogoro kafuatilie mradi fulani unaendeleaje. Ni ukuaji. Na kila hali ya kukua inaleta kuaminika kwa jambo fulani. Ukiwa mdogo huwezi aminika, hamna mtu anayekuamini. Attention ya watu wote iko pale, asije akatumbukia kule, asije akashika kitu cha moto, asije akafanya nini, wote wanakuangalia wewe. Lakini jinsi unavyozidi kukua unaanza kuaminika. Mtoto akianza kutembea unaanza kumpa tu warning, we usiangalie huko, usije ukaingia huko, usije ukafanya hiki. Ni warning zile za mbali. Na baadaye unamwambia, bwana, unaojifunza shuleni hakikisha unayashika, halafu uje uyaonyeshe nyumbani. Ni ukuaji. Haleluya. Sasa tunapoongelea kwa habari ya ukuaji wa kiroho, natamani uwe na hiyo picha. Natamani uwe na hiyo picha. Kwa sababu kila level za ukuaji zina lugha yake. Haleluya. Zina lugha yake. Kuna level ambazo mtoto unawasiliana naye, kuna level ambazo mtoto huwezi wasiliana naye. Haleluya. Sasa nataka twende kwenye maandiko kidogo. Nataka tufungue katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3.
Na ule mstari nitaanza kusoma wa kwanza hadi mstari wa 3. Haleluya. Umefika? Maandiko yanasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakizoea, hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia za mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Haleluya, haleluya. Paulo anawaelezea Wakorinto na anaeleza jinsi ambavyo hakuwa huru kuongea kila kitu kwao. Yaani tunayaona yote haya ambayo aliyaandika, lakini kumbe alikuwa anaongea kwa level za Wakorinto. Akawa anasema kwa habari ya namna vile alivyokuwa anawalisha chakula cha rohoni. Aliwalisha chakula kilichotokana na uchanga wao. Anaeleza level za ukuaji wao kwamba nilivyokutana na ninyi sikuweza kuwa huru kuongea kila kitu. Kuna vitu nilikuwa naongea kutokana na uchanga wenu. Akasema hivi, kwa sababu hata sasa ninajua ninaongea na watu wa namna gani, na ndio maana chakula nilichowapa ni kilaini, kwa sababu msingeweza chakula kigumu, kwa sababu ninyi bado ni watoto. Kwa sababu gani? Anasema hivi, kwa sababu ndani yenu mnaonyesha tabia za watoto wadogo katika imani. Kwa sababu kila tabia inaendana na umri. Na ndio maana mtu mzima afu ukiwa na tabia za kitoto watu wanaanza kushangaa, kwa sababu wanatarajia ya kwamba katika umri fulani mambo yako yawe katika hali fulani. Sasa anawaeleza hapa Wakorinto vizuri sana na kusema ya kwamba katika hali ya utoto aliutathmini utoto kwao kwa kuziona tabia za mwilini. Haleluya. Kwa hiyo tunarudi kuangalia kwamba kumbe ukuaji wa rohoni ambao unaonekana kwenye tabia umejikita kwenye matendo ya mwili na matendo ya roho. Kwa hiyo alivyoangalia Wakorinto akaona no, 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 ninyi bado ni watoto wadogo. Alafu anasema hivi, kwa nini ni watoto wadogo? Anasema kwa sababu nikichungulia kwenu bado naona kuna fitina, kuna chuki. Ukiendelea kusoma hapo chini utakutana na maelekezo mengine, anasema kuna mashindano. Mwingine anasema mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Paulo, mimi ule wote katika ulimwengu wa roho ni utoto, ambapo ukishaviona vitu kama vile, hata namna ya mazungumzo yao au namna ya mazungumzo ya Paulo kwa Wakorinto yalikuwa katika level ile ya utoto wao. Na baadaye anaeleza kwa habari ya matendo ya mwili yanavyochukua nafasi. Labda niseme kitu kimoja, unaposikia katika ulimwengu wa roho ama kwa mtu wa rohoni kwamba huyu mtu amekuwa kiroho, huyu mtu amekuwa kiroho sana, nini maana yake? Maana yake huyu mtu ana fellowship na Roho Mtakatifu, ana maelekezo, maisha yake yamefuzu kwa sababu ana muunganiko, fellowship na Roho Mtakatifu, kupewa maelekezo ya nini afanye Na kuweza kuwafanya. Huyu mtu tunasema kakua kiroho. Haleluya. Kwa sababu ukuaji wa kiroho tunauona ukisoma pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo juu tu pale ile sura ya pili mstari kuanzia ule wa 10, utaona pale anaeleza maisha ya rohoni, maisha ya rohoni. Anaeleza, anasema hivi, ni juu tu pale, hata uhitaji kufungua ukurasa wowote, ni pale pale juu. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 10. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayajua, hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Haleluya, ila roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo unapoongelea kwa habari ya spiritual maturity, unaongelea kwa habari ya ukomavu wa kiroho, tunaongelea juu ya mawasiliano kati ya mwamini na Mungu. Tunapoongelea kwa habari ya utoto wa kiroho, tunaongelea kwa habari ya kukosa mawasiliano na maelekezo kati ya mwamini na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaonea wapi mtu aliyekosa maelekezo ya Roho Mtakatifu? Tunayaona kwenye maisha, ndipo tunapoona utoto. Haleluya, haleluya. Utoto tunauonea wapi? Kwenye maisha, pale ambapo mwamini amekosa muunganiko wa kimaelekezo kati yake yeye na Roho Mtakatifu. Hawa watu wakishindwa kucommunicate, wakishindwa kuwasiliana kati ya mwamini na Roho Mtakatifu, halafu wakawa na mapatano. Kama hawana mapatano hawa, huyu mtu, huyu mwamini lazima awe mtoto sana katika roho, na tutamuona utoto wake kwenye matendo ama kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona Paulo anaona matendo ya utoto kwa Wakorinto kwa sababu bado wana husuda ndani, wana chuki ndani, wana faraka ndani, wana mashindano. Hiyo yote ni utoto wa kiroho. Haleluya, haleluya. Na unapoambiwa kwamba we ni mtoto wa kiroho, ni kwa sababu kuna vitu tunaviangalia ndani yako, halafu tunaona unatumia akili zako kuliko kutumia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Spiritual babies. Haleluya. Tunapoongelea watoto wa kiroho, siongelei wale ambao wanasema mimi nyinyi wote ni watoto wangu wa kiroho. No, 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 siongelei hiyo. Ninaongea wewe kuwa mtoto katika roho, kuwa mtoto, childish, kuwa mtoto. Haleluya. Sasa mara unapoendelea kusikia maelekezo ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akikupa maelekezo, kitendo cha kuweza kuyatimiza maelekezo ya Roho Mtakatifu, wewe sasa ndio tunakuita umeanza kukua kiroho. Kwamba Roho Bwana anakuambia nenda, unaenda. Rudi, unarudi. Tayari huo ndio ukuaji wa kiroho. Tunaanza kuona maturity, tunaanza kuona ukomavu wa kiroho. Kama unawasiliana na Roho Mtakatifu, tunaanza kuona ukomavu wa kiroho. Na ukomavu wa kiroho ukiingia, tunaanza kuona kwenye matendo namna unavyoamua mambo yako, namna unavyochukulia mambo yako, vile ambavyo unahukumu mambo yako. Sawa sawa, tunaanza kuona maturity ya kiroho, tunaanza kuona ukomavu wa kiroho. Haleluya. Labda naomba niandike kidogo, naomba ubao kidogo. Somo letu tunasema ni nini? Maisha ya rohoni. Sawa sawa. Na tunajua kwenye maisha, sawa sawa, kuna hatua nyingi. Kuna utoto, sawa sawa, kuna ujana, sawa sawa, na kuna utu uzima. Sawa.
Sasa tunapoongelea kwa habari ya Wakorinto, hawa walionekana kwamba wao ni watoto wa kiroho, ni watoto childish. Tunaongelea childish kwa sababu gani? Ndani yalionekana matendo ya mwili zaidi, matendo ya mwili zaidi kuliko matendo ya roho. Sawa sawa, kuliko matendo ya roho. Sawa sawa, tunaona walionekana Wakorinto watoto kwa sababu ndani kulikuwa kuna vitu kama husuda. Sawa sawa, na vinavyofanana kama hivyo, chuki. Tunaona kuwa kuna mashindano ya mimi ni wa nani, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa nani. Hiyo yote ilionekana kwamba ni utoto wa kiroho, childish. Kwa hiyo utoto wa kiroho unaonekana kwenye matendo kwamba huyu bado ni mtoto. Haleluya. Kama vile ambavyo tunaona watoto. Kuna watoto ukimweka tu hapo hapo anaweza akaanza kucheza hapa. Wakati wengine yeye anaanza kucheza hapa. Kwa hiyo unajua huyu ni mtoto na hamna mtu atakayemshangaa, kwa sababu huu wote ni utoto. Haleluya. Kwa hata wewe na mimi kwenye masuala ya rohoni, haijalishi nina jina la uchungaji, ukomavu wa kiroho hauna muunganiko na karama na vipawa. Mungu anaweza akakupa karama na vipawa, lakini kuna nyakati ukaonyesha utoto. Haleluya. Katikati ukaonyesha nini? Utoto. Ni kama vile mtoto ambaye anajua kucheza mpira vizuri. Anaweza akapiga chenga, akapiga chenga, akapiga chenga, lakini as long ni mtoto, baadaye utamwona anachezea baiskeli kule, anafanya hiki. Lakini kuna kitu fulani, lakini unaona kuna utoto fulani somewhere. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya rohoni. Unaweza kuona mtu ana vipawa na karama na hivi, anajua kuimba, anaimba vizuri, lakini kuna hali fulani ya utoto katika roho. Haleluya. Utoto katika roho. Na mara nyingi sana huu utoto katika roho ndio shetani anaotumia kuwaletea uharibifu watu wengi kwa ajili ya ule utoto katika roho. Haleluya. Sasa labda nitolee mfano hapa. Huyu ni mtoto kazaliwa hapa. Haleluya. Anapokuwa hapa katika hali ya utoto, akidanganywa kwa habari ya uzinzi, sasa hana kipingamizi, kwa sababu hapa ni nani? Mtoto. Ameokoka, amempa Yesu maisha, lakini ndani maisha yake rohoni bado yuko kwenye level ya nini? Ya utoto. Wakorinto sio kwamba walikuwa hawajaokoka. Paulo alikuwa anawapa warning kwamba ninaongea na ninyi kama watoto, kwamba mnahitaji maziwa, hamhitaji vitu vigumu, kwa sababu bado hamjaweza kula vitu vigumu. Walikuwa wameokoka lakini ni watoto. Kuna vitu hawawezi kula vitu vigumu, na katikati ya utoto wao wa kutokulishwa, wa kunyweshwa maziwa, kuna vitu fulani hivi unaviona hata anavyonyweshwa maziwa. So unaga mtoto unaweza kumnywesha maziwa akameza kidogo, mengine ukamnywesha katema, lakini wote tunakunywa maziwa hapa. Haleluya. Mara umekunywa maziwa kwenye kikombe afu katema, tunaanza kujiuliza huu vipi? Lakini mtoto sio kitu cha kukataa. Unajua huyu ni mtoto kwa sababu ndani ana tabia zinazoonyesha kwamba huyu ni mtoto. Sasa kwenye utoto wa rohoni hapa Paulo anaoelezea, unaona mtu huyu mtoto kwenye ishu ya uzinzi hana kipingamizi, kaokoka na yupo hapa, na anaweza akawa na chat pale, vipi tutaongea vizuri tukitoka hivi, wakati ibada inaendelea, na akarusha message fulani kwamba akatupa ka emoji fulani hivi, kafanya hivi. Ni utoto kwamba hakuna restriction za dhambi, uzinzi kwake hauna shida. Sasa uongo kwa mtoto wa kiroho, uongo kwake sio problem. It's not a problem. Kusema uongo, atasema hapa uongo, na ukizubaa usipomfundisha vizuri anaweza akaja hapa akasema, yani Mungu huyu alivyo wa ajabu, nikamwa tu nidanganye nimwambie konda mimi, yani kwa mfano nashuka hapo. Kwa hiyo yani Mungu akanitetea. Ni utoto. Ni utoto, anadhani Mungu yupo kwenye uongo, na kwa sababu anadanganya anaona kama ni kitu cha nini? Cha kawaida. Yaani mimi namshangaa Mungu, nimekuja kushuhudia hapa.
Yaani nilimwambia Mungu mimi nitaendaje nibaki hela? Konda sasa akanisahau. Ile inapita shana shuka tena konda kuniona. Sasa we ni mwizi. Kwa wizi hapa. Sawa. Na kaokoka. Sasa ni mwizi lakini amfanya nini? Kaokoka. Ni utoto tu. Sio kwamba hampendi Mungu na ndio maana amekuja kushuhudia. Lakini ndani kuna utoto. Lakini pia unakuta ugomvi. Ugomvi. Ameokoka lakini ni mgomvi. Hii yote ni utoto wa kiroho. Kwa sababu namba moja, haoni athari ya ugomvi, muunganiko wake kati ya ugomvi na maisha ya rohoni. Bado hajafunguliwa macho kuona. Hajafunguliwa macho kuona. Kwa anagombana, halafu baada hapo akishagombana anamwambia sikiliza, naenda kwaya. Nikishaimba nikirudi tutaendelea. Ni utoto, yani haoni madhara ya kwamba anapogombana na yeye kwenda kwenye kwaya kuna madhara gani, haoni. Kwa ni nini? Ni utoto. Sawa? Na unaweza kukuta utoto mtu ananuna. Sawa sawa? Visasi. Sawa sawa? Unakuta muda wote na anachukua Biblia anaanza kusoma. Vipi mbona niache mimi nasoma Ufunuo. Kwa haoni athari ya kununa na maisha yake ya rohoni na anavyosoma Biblia. Haoni. Ni nini hiyo? Visasi. Yaani sawa sawa. Okay, sawa, Mungu akubariki. Sawa, wewe si mjanja. Asante, Mungu akubariki. Acha mimi niende kanisani. Ni nini? Haoni athari ya utoto, visasi. Haoni athari ya kisasi na maisha yake wapi? Haoni. Kwa huyu matendo yake hayana mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mtu huyu kama hana mwongozo wa Roho Mtakatifu, bado hana uwezo wa kujua haya yote. Sasa ukuaji unakujaje? Ameanza kukua kiroho, anasikia neno, anasikiliza neno, sawa sawa, anakuja kwenye ibada, sawa sawa, ni mwaminifu, anafunga, anafanya nini, anaanza kukua kidogo. Anapokuwa kiroho, inafikia kipindi uongo, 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 no, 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 hapana. Sawa sawa. Wizi. Wizi, no, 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 no. Wizi siwezi kuiba kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Uzinzi. Uzinzi sasa hapa yategemeana. Amekuja kuja mtu ovyo anasema, sitaki uzinzi mimi kwa ajili ya Yesu. Lakini akipita mwingine anasema Yesu wewe wajua. Unakuta uzinzi yeye bado hajapona. Ama kupona kwake ni kwa matukio. Sawa sawa. Yaani anakimbia zinaa kwa kukimbia hivi. Akimuona hivi, huyu ngoja nikimbie, nisimwangalie, nisije nikaingia kwenye zinaa. Ni utoto ambao mtu anakuwa kuwa kidogo. Kwa hiyo upona yake ni wewe umsaidie. Yaani wewe dada umsaidie yule kaka. Kwa sababu ukienda naye vibaya umeshamzoa. Kwa sababu gani? Age yake ipo kwenye ujana bado ni ujana ujana fulani hivi ambao bado hajakomaa kiroho. Na huu ujana wa kiroho huu ni kwamba kuna vingine anaviweza, kuna vingine haviwezi. Alafu kuna vingine vikimkazania sana hata kwenye uongo. Unakuta muda mwingine hawezi, lakini kuna nyakati anaweza akaukimbia uongo, lakini akaangalia kuna hela fulani imekuja milioni 20. Hapa anasema sasa angalia, unaichukua ama uichukui? Baada ya kusema hapana, anasema acha nikaombe. Sasa huwezi ukaenda kuomba uruhusiwe uchukue wakati ni hela ya udhalimu. Kwa unakuta tayari kuna negotiation, kuna majadiliano, kuna compromise. Mtu ana compromise na neno la Mungu, anaanza kujadili. Ukiona unajadili na zinaa, unajadili na dhambi, unajadili na uharibifu na uovu wowote, Bado wewe upo kwenye level ya ujana ujana, bado hujaiva kiroho. Sawa sawa. Sasa baada ya muda tunaita huyu sasa amekomaa kiroho. Sawa sawa, mtu mzima. Huyu mtu mzima kwenye swala lote la haya madhambi yote na makorokoro yote haya, ukiona ameanguka kwenye dhambi basi ni mara chache sana, na akianguka kwenye dhambi wayo yote kati ya hizi, toba yake ni toba nzito nene, anafunga na kutafuta uso wa Bwana. Kwa sababu gani? Nimetenda dhambi mimi. Utu uzima, mtu anatafuta wapi ametenda dhambi, ni wapi, wapi, wapi nimetenda dhambi. Sawa sawa, wapi nimetenda dhambi, wapi nimetenda dhambi. Mkumbuke Ayubu. Ayubu alikuwa anasema ninaenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Yuamkini wamefanya nini? Sio kwamba wametenda dhambi, alikuwa hana uhakika, lakini anasema yuamkini ametenda dhambi. Huyu mtu hata kwenye toba yake anaomba, anasema Mungu ni rehemu, yamkini pia, yamkini katika kona fulani nimekutenda dhambi. Huyu ni mtu mzima katika roho. Huyu mtu mzima katika roho pia tunamwangalia katika si muunganiko wa Roho Mtakatifu peke yake, bali tunamwangalia pia kwenye kona ya imani, kwenye kona ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tunamwona huyu mtu mzima wakati wote ana uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani yake inaweza kumthibitisha utu uzima wake. Sawa sawa. Lakini mtu ambaye yupo kwenye utoto wa kiroho pia imani yake haiwi thabiti wakati wote. Kushaki kwa imani pia na kuwa na hofu ya mambo kadha wa kadha kunaweza kukathibitisha utoto wa kiroho kutokana na imani. Kwa hiyo imani, utoto ama utu uzima, tunaangalia maelekezo ya Roho Mtakatifu, ni namna gani mna blend, ni namna gani mnakaa kwenye mstari mmoja na Roho Mtakatifu. Lakini tunaangalia imani. Imani yako inaweza kaonyesha utoto na utu uzima. Haleluya. Utoto na utu uzima. Na tunapoongelea kwenye maelekezo haya katika eneo zote hizi tatu ambazo leo tumezitolea kama mfano wa ukuaji. Huyu hapa, huyu Roho Mtakatifu akimwambia kwenye uzinzi usiende, yeye anaisikia sauti lakini anaenda. Akishafanya uzinzi ndio anaanza kuirecall sauti ya Roho Mtakatifu na kuanza kudondoka kwenye toba, ni rehemu Baba, lakini alisikia. Sio kwamba hakusikia, alisikia na akaenda. Huyu hapa, huyu anasikia, anapewa warning, anaacha, lakini anaenda tena, anapewa warning, anaacha, lakini mpaka anaenda. Kuna hali fulani at least ya kurespond kwenye sauti ya Roho Mtakatifu. Huyu hapa, huyu kushindwa kwake ni vita ya adui, vita, kwa sababu ni matured katika roho. Kwa hata ile kuto kushindwa kwa jambo lolote inategemeana na ukubwa wa vita. Vita imekuwa ya moto mpaka anashindwa. Haleluya. Na bado anarudi kwenye nafasi. Tutajua tu uko wapi. Haleluya. Na we mwenyewe utajua tu. Unajichukulia kilicho chako kutoka hapa. Haleluya. Kama ni moja ama mbili ama tatu, wewe ndio utajua. Haleluya. Sasa nataka kuongea mambo mawili juu ya haya mambo niliyoeleza hapa, ambapo Paulo ameongelea kwa habari ya maisha ya rohoni na ukuaji wake. Namba moja, nataka kuongea kwa habari ya madhara ya hizi hatua. Madhara ya hizi hatua. Madhara ya hizi hatua. Kwa sababu namba moja, lazima uelewe ya kwamba shetani haogopi kukupiga eti kisa wewe ni mtoto. Shetani haogopi kukupiga kwa sababu wewe ni mtoto wa kiroho. No. Anakupiga kama kawaida na anatumia advantage utoto wako, ana take advantage. Hiyo ni tofauti kubwa sana kati ya utoto hawa, watoto wa kwetu hawa. Kuna kosa watoto wetu wadogo hawa wakifanya humpigi kwa sababu ni nani?
Ni mtoto, si ndivyo? Halafu mtu mzima akikosea ndio unafanya nini? Unamchapa kwa sababu ni mtu mzima. Lakini kwa shetani haangalii kwamba wewe ni mtoto eti akaacha kukupiga kisa umezini, eti kisa wewe ni mtoto wa kiroho. Unapigwa tena, anachukua utoto wako kama advantage. Shetani anachukua utoto wako kama nini? Advantage. Anachukua kama advantage, anatumia utoto wako kukuangamiza. Kwa hiyo spiritual childish yako, spiritual baby, ukiwa na utoto, matunda ya utoto wa kiroho, shetani ana take advantage. Umeishika hiyo pointi? Umeishika hiyo pointi? Kanisa, tuko sawa sawa? Matunda ya utoto wa kiroho ambayo ndio haya, shetani anachukua kama nini? Shetani anaweza kusema jamani, tusimpige huyu, najua hajui kuomba vizuri, ameokoka jana, tusimpige, tumwache jamani, kwanza mwenyewe ni mtoto ameokoka jana. Hiyo story kwa shetani haipo. Ana take advantage utoto wako kukupiga, kwa sababu hata level hii ya pili pia ana take advantage, anakupiga kutokana na ujana wako wa kiroho. Haueleweki eleweki, unarukaruka hivi, leo kanisani umekuja, kesho hujaja, mara umeenda hivi, anakupiga kama kawaida, vizuri kabisa. Kwa hiyo ni vyema mwamini akaelewa ya kwamba nafasi yake katika ulimwengu wa roho inategemeana na maturity yake katika ulimwengu wa roho. The position. Kuna mahusiano kati ya maturity, spiritual maturity na communication pia kwa Mungu. Haleluya. Note hiyo point ya pili. Point ya kwanza tumesema shetani haogopi, ana take advantage ya utoto wako kukupiga. Amen. Lakini kitu cha pili ambacho natakiwa kuelewa ya kwamba levels zako ndizo zinazokupa connection ya communication. Haleluya. Unapata muunganiko, sauti, mawasiliano kutokana na level. Mungu hawezi akisema wacha tuongee na huyu sana kwa sababu ni mtoto kama sisi tulivyo. Sasa unajua Mungu si mwanadamu eh? Kwa hiyo huwezi uka take action za mwanadamu kasema kwa sababu hii na Mungu naye atakuwa hivyo. No, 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 no. Mungu anatafuta kuongea na mtu ambaye yuko matured spiritual. Haleluya. Na ndio maana kuna nyakati hawa watoto wa kiroho, hawa watoto Mungu huwa asemi nao. Anasema nenda kamwone mchungaji, nitakupa maelekezo, mchungaji akusaidie. Kwa mchungaji anakuja kukupa maelekezo kwa sababu wewe katika ulimwengu wa roho bado kuna utoto. Kuna element hizi za mambo kama haya. Kwa hiyo muunganiko wako na Roho Mtakatifu unapopungua, unakosa mawasiliano kati ya Mungu na wewe. Kwa sababu kama huna mawasiliano na Roho Mtakatifu, utapataje mawasiliano na Mungu? Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hii lazima uelewe. Namba moja, utoto wako shetani anatumia kama nini? Anatumia kama nini? Namba mbili, level zako hizi ndio level za mawasiliano na Mungu. Tumeelewana? Level zako hizi ndio level za mawasiliano. Iko hivi, ngoja nikucholee hapa unielewe vizuri. Hapa tulisema kuna utoto eh? Utoto, sawa eh? Alafu hapa ujana, sawa eh? Alafu hapa utu uzima. Sawa sawa. Hii ni sauti. Sauti ya Mungu, sawa eh? Hapa inasikika kidogo sana. Sawa sawa? Kidogo sana kwa sababu ya utoto. Lakini jinsi unavyozidi kuongezeka, ukifika hapa sauti ya Mungu inasikika, unaisikia sauti ya Mungu kwa ukubwa kidogo. Unapozidi kuongezeka, sauti ya Mungu inazidi kufanya nini? Kusikika. Sawa sawa.
Na unapozidi kuongezeka kwa utu uzima, sauti ya Mungu inazidi kusikika. Sawa sawa. Kwa hiyo hata huyu akiota ndoto zake, ndoto zake zinakuwa na makorokoro mengi sana. Baba, nikaota, nikatumbukia, afu nikanyanyuka, pap, nikaona niko kwenye daladala. Nimenyanyuka hapo nikaona niko nimeingia kwenye dubi tap, nikakuta nauza nyanya sokoni, mara nikaibiwa, tukabomolewa, nikaanza nimeajiriwa NMB. Baada hapo nikatoka nimefukuzwa kazi, nimerudi kuchimba madini. Yaani ana ndoto zote zimejiungaunga hapo. Yeye mwenyewe hawezi kutafsiri. Kwa sababu gani? Kuna makorokoro mengi, sauti haisikiki vizuri. Sawa sawa. Lakini ikija hapa inasikika sauti. Ndoto ya hapa inakupa maelekezo ya kwamba katika hapo ombea afya yako. Katika hapo, katika ndoto hii kuwa makini na mahali unapoenda. Katika ndoto hii kwa sauti inasikika kwa kuwa amplified na level yako ya utu uzima. Hallelujah. So the more you grow, the more unavyozidi kuongezeka spiritual, the more the amplified the sound or the voice of God. Sawa sawa. Vile unavyozidi kuongezeka ndivyo sauti inazidi kusikika. Na vile unavyozidi kupungua sauti inafanya nini? Sasa naomba nikupe tofauti ndogo tu kabla sijaenda mbali. Unaweza ukawa mtu mzima kwa umbo alafu ukawa na akili za kitoto, si ndivyo? Ulishakutanaga na watu wa namna hiyo? Basi hata huku yapo. Hata huku yapo. Unaweza ukawa mtu mzima unaonekana kwa umbo, lakini level yako ya kiroho ipo kwenye utoto. Hapa ndio unakutaga wale watu wanaosema, yani mimi nimeokoka toka kwenye mikutano ya Moses Kulola miaka ile ya 72, lakini ukimwangalia mawazo yake, tafakari zake, unaona nini? Haleluya. Unaona nini? Kwa hiyo sasa hapa kwenye hizi level zote hizi utaangalia mawazo ya mtu. Sawa sawa? Mawazo. Amen. Matendo. Sawa? Si kwa Kiswahili wanahitaji reaction inaitwaje? Reaction ni nini? Umesikia taarifa fulani, vile unavyo react. Mapokeo. Sawa sawa. Umesikia nyumba imeungua na we ni mtu wa rohoni, tutaona utoto, ni mtu mzima, ni kijana ama ni mtu mzima. Haleluya. Umeambiwa ile interview umefeli, tutauona kama wewe katika roho ni mtoto, ni mtu mzima ama ni kijana. Haleluya. Maturity yake. Kuna mmoja hapa alikosa ukarani wa sensa, akaja kutoa shukrani. Tayari tukaona kumbe huyu mtu katika ulimwengu wa nini? Wa roho ni nani? Lakini nilikuwa na watoto wengi, na asilimia nyingi watoto wangu wengi walienda kusimamia sensa, wengi. Wachache waliokosa nilipata kuona ngazi zote. Kuna mwingine amekosa tu kwa karani wa sensa, message ya kwanza, hivi baba anakosea wapi? Sikiliza, unakosea wapi kwenye karani ya sensa? Wewe ulizaliwa ukaiona sensa lini? Mpaka ulizo unapokosea. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kuona hapa pana nini? Pana utoto, lakini utu uzima amekosa karani wa sensa, anasema baba umesema tushukuru kwa kila jambo, tayari tunaona ni nini? Utu uzima. Na ukishaonyesha utu uzima kwa Mungu, Mungu huwa anafungua milango mingine huku. Wewe onyesha tu maturity kwa Mungu, alafu utaona milango itakapofanya nini? Inapofunguka. Lakini ukionyesha utoto, usidhani utoto. Mimi wanapata shida sana kwanza kumhudumia mtu ambaye ananiandikia message, baba, hapa nilipo nimekata tamaa, wala si yani hata sijisikii kwa sita, yani nimejikatia tu tamaa, bora nife tu. Hasa mtu mwingine huwa nadhani hizo kauli zinamshawishi Mungu kufanya. Kumbe Mungu sio mwanadamu. Ukimwendea mwanadamu kaambia nataka kufa, yani hapa nimekata tamaa, atakusaidia haraka, first aid haraka. Lakini Mungu ukifika ukimwambia Bwana, hali ninayopitia najua wewe unabaki kuwa Mungu. Huyo ndio maturity. Na milango inafanya nini? Inafunguka.
Kwa wengi wanaenda kwa Mungu anajibembeleza. Wanadhani labda ukienda umetia huruma hivi kwa Mungu, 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 Mungu. Ona kodi Mungu, Mungu. Wanifukuza Mungu. Hivi kweli Mungu mimi ndio naondoka leo nafukuzwa kwa aibu hivi afu nimeokoka hivi sasa kuna haja gani ya wokovu? That is childish, ni utoto. Ambapo hizo story kwa Mungu huwa hazileti mvuto. Bali zinazoleta mvuto ni zile story ambazo unamwambia hivi, Mungu, wewe wala huhitaji kusema neno. Huhitaji kuja kwangu, lakini sema neno tu na milango yangu itafunguka. Sihitaji kufunga mara 100. Wewe ni Mungu mwaminifu. Sema neno tu, nitapata kazi. Najua wewe ni Mungu wangu, utanifungua katika hili, nitavuka. Sema neno. Hizo ndio kauli ambazo Mungu huwa zinamfanya aachilie nini? Muujiza, kwa sababu anaona kuna kitu kinaitwa maturity. Anaona ukomavu, utu uzima. Haleluya. Kwa zile story za kujibembeleza na kujionyesha hivi, usidhani kwa Mungu zipo applicable. No. Kwa wanadamu ndio zina make sense, lakini kwa Mungu, Mungu anataka neno linaloonyesha utu uzima. Neno linaloonyesha nini? Linaloonyesha nini? Mungu anavutiwa na neno linaloonyesha utu uzima. Mawazo, mawazo hapa hapa. Umeona mawazo hapa? Kuna mawazo ya utoto, sawa sawa. Kuna mawazo ya ujana ambayo hayaeleweki eleweki. Alafu kuna mawazo ya utu uzima, sawa sawa. Kuna matendo pia, matendo ya utoto, sawa sawa. Halafu kuna matendo ya ujana, lakini pia kuna matendo ya nini? Ya utu uzima, reaction. Kuna reaction za utoto, sawa sawa. Kuna reaction za ujana, kuna reaction za nini? Na utu uzima. The way unavyo respond mambo yako kwenye situation, una respond vipi kwenye different situations, una respond vipi, una react vipi? Lazima kuwe kuna hali ya utu uzima. Haleluya. Lazima kuwe kuna hali ya utu uzima. Na katika roho, mtu aliyeokoka jana anaweza akaonyesha utu uzima kuliko mtu aliyeokoka toka mikutano ya korora. Haleluya. Anayesemaga enzi zetu sisi tulikuwa tukienda kushuhudia. Mungu huwa adili na enzi zako, anadili na position called now. Kwamba sasa position yako inasomaje? Mtoto, mjana ama utu uzima? Utu uzima wa miaka 10 haumuogopeshi shetani. Shetani anaogopa utu uzima wako wa leo. Tuko sawa? Utu uzima wako wa leo ndio unaomuogopesha nani? Shetani. Kwa sababu ukizubaa unaweza ukawa umeokoka. Mimi naitwa Pastor Myamba. Haleluya. Pastor Myamba, yes, lakini nikawa na mawazo ya kitoto katika roho. Nikawa na matendo ya kitoto. Hayana imani. Matendo hayana imani. Mawazo yakakosa nini? Imani. Reaction zikakosa nini? Imani. Reaction zako hazina imani. Matendo yako hayana imani. Mawazo yako hayana imani. Yanaonyesha utoto. Number 1, hayana imani. Number 2, mawazo yako hayana muunganiko na Roho Mtakatifu. Kumbuka nimeweka hizi term mbili hapa. Haleluya. Mawazo yako hayana muunganiko na nani? Reaction zako hazina muunganiko na nani? Angalia, kama Roho Mtakatifu anakuambia hivi, alafu wewe una react hivi, tayari wewe ni mtoto, sio mtu mzima katika roho. Katika roho lazima urespond kwenye reaction zile za Roho Mtakatifu, wewe una respond kwa hizo. Akikwambia do this, unaenda, rudi, unarudi. Haleluya. Mfano, unaweza kukuta unapata uzito. Unapata uzito wa kutoa fungu la 10. Lakini Roho wa Bwana anakuambia ndio njia ya wewe kufanikiwa. Responding yako kwenye ile sauti ya Roho Mtakatifu ndio utu uzima.
Unapata uzito wa kuja kanisani, unasema yani najisikia leo uzito, uzito. Responding yako ikoje? Roho Bwana anakuambia kanisani, uzito wa mwili unasema wapi? Baki. Matendo ya mwili yakipata nguvu, bado wewe ni mtoto wa Roho. Haleluya. Matendo ya mwili yakifa, wewe ni mtu mzima. Haleluya. Tofauti ya utu uzima na utoto, sitaki hapa katikati, nataka tofauti ya huyu hapa, huyu na huyu. Tofauti yao ni nini? Huyu, watoto wote wanaongozwa na kitu kinaitwa nini? Sawa sawa. Graduation ya utoto ni nini? Ni hisia. Graduation ya utu uzima ni nini? Sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu wawili, kuna anayeendeshwa na hisia na anayeendeshwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Hisia. Hisia. Yaani unaona unavyoniangalia. Unaona? Hisia. Mtu mmoja akaja akaniambia, "Baba, mimi naomba, nadhani mimi kama kuja kanisani bora basi." Nikamwambia nini? Yaani kwa mfano ukiwa unanitolea mifano mibaya pale ndio unaniangalia mimi tu hivi sasa hapa. Sasa ni hisia. Mimi nikikaa hapa, unajua ukiwa mbele namna hii hufocus kwa mtu mmoja. Haleluya. Akili yako na macho yangu mimi yanaangalia at once, yanaangalia watu wote. Sawa sawa. Nikiangalia hapa usidhani na kuangalia wewe, na waangalia watu wote. Nikirudi hapa na waangalia watu. Sasa huyu mtu mwenye hisia akaja akaambia ni mimi. Naona yani baba kati ya watu ambao huwapendi nadhani mimi namba moja eti Kapanga hadi foleni kuja kuniuliza kama nampenda. Nikamwambia mwanangu, mimi sikuchukia, hamna mtu anayechukia. Hivi kuna mzazi gani anachukia watoto? Hapana, hapana, hapana. Ni ukweli lakini mimi unanichukia. Kwa nini? Yaani kwa mfano, mifano mizuri hata uniangalie. Mibaya ndio unaniangalia mimi hivi. Huyu mtu anaongozwa na nini? Hisia. Hisia. Na hisia ukishakuwa unaongozwa na hisia, Roho Mtakatifu hayupo. Yaani Roho Mtakatifu na hisia huwa havijawahi sogeleana vikapatana. Hisia zikikaa kule, Roho Mtakatifu anakaa wapi? Kule. Na ndio maana nasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa kama huongozwi na Roho wa Mungu, wewe unaongozwa na hisia. Na kama unaongozwa na hisia, wewe sio mtoto wa Mungu. Hisia, watu wanaoongozwa kwa hisia kikaa hivi, anavuta hisia zake, anakuleta na kurudisha, na wachambua wabaya wote na wazuri wote. Anachambua huyu hapa hivi, ananiwazia hivi, yani yule najua ananiwazia vibaya, huyu ananipenda, huyu ananichukia, huyu yani anawaza tu. Ni nini hizo? Hisia ambazo kwanza hazinaga mahusiano na neno la Kristo, huwa zimejaajaa assumption. Haleluya. Kwa hiyo roho, wanaoongozwa na Roho wa Mungu 100% huwa hawa ni watu wazima katika roho. Haleluya. Hawa wanaongozwa na hisia, akija kanisani ndio wale wimbo ukianza kuimba tu tunakuabudu. Wa kwanza huyu. Wa pili yeye anaenda anaenda anaenda, akitekwa ametekwa kweli. Ni watu wawili wote wana react the same. Mwingine anaongozwa na nini? Na mwingine anaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kigamboni kule siku moja kuna watu kama wanne hivi ambao wao huwa wamefunguliwa macho. Huwa kwa mfano nikiwa nafanya huduma, wao huwa wanaona reaction zote, malaika wanavyomimina mafuta, malaika wakuu wanavyokaa, wale wadogo wanahudumu, vile ambavyo katika roho tunafanana, tumevaa wote mavazi yanayofanana, tunahudumu, tunafanya. Sasa wanne wakawa wamefunguliwa wanaona. Mmoja akaona siku ya kwanza na mwingine akawa anaona sana sana, hata ukikaa hivi ukiona unaona kabisa anaona kinachoendelea. Sasa yale macho ya rohoni huwa sio muda wote yako wazi. Kama hujaelekezwa namna ya kumaintain, unaweza kukuta leo unaona, kesho kutwa ufanye nini? Sasa nikawa siku nyingine, kwa wale wa Kigamboni wanaelewa, Anakuja anasema, baba nimeona hiki, mtu mmoja kaa niuliza, nimeona hivi, yani anaeleza, anaangalia jinsi ile ilivyo, mbona wanavyoimba, kuna watu mafuta, wale malaika wanamwaga mafuta, alafu akitoka anafanya, anaeleza. Sasa siku moja nilifanya kosa kubwa, nikawa natamani waone kinachoendelea, basi nikawakusanya wote. Sawa sawa, nilivyowakusanya wote nikaambia, haya, nataka muone nini nafanya. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo wafungulie hawa watu waone. Hey. Katika wote watano wale ni mmoja tu aliyekuwa anaona. Sikiliza hawa wanne sasa. Hey, nilijuta na sikurudia tena toka siku zile. Mpaka leo waliokuwepo kwenye ile ibada wanajua niliwastopisha, nikamwambia naomba mkakae. Yule baraka yule ameenda yule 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 na huyo na hey. Nikamwambia tulieni kwanza, tulia. Mnaona, mnahisi, ila mmoja kati yao akawa yeye anaona. Wanne sasa ni kama pilipili tulionunua leo. Nikamwambia mkakae. Sasa haya mambo ya rohoni huwa hayaendeshi kwa hisia, huwa yanaendeshwa kwa kanuni za kufuata muunganiko na Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Na zile kanuni ukizipoteza unaweza ukarudi kutoka kwenye utu uzima ukaja kuwa mtoto, ijapokuwa una miaka mingi kwenye wokovu, ijapokuwa una huduma kubwa. Ukipoteza kanuni unarudi kwenye nini? Sio kama naelewa. Sasa nataka hii ni ya kwanza, mambo mawili hayo matatu niliyoandika ni ya kwanza. La pili, nataka uelewe kwamba unapokuwa kwenye kanisa ama unapoenda kuhudumu, sawa sawa, unaweza ukafika kwenye mkutano wa nje, sawa. Umefika pale unaanza kuhudumu, watu wakaanza kufanya nini? Kutukana, wengine kuzomea, wengine kukurushia mawe. Wewe ujue kabisa kama ni mtoto katika roho, unaweza ukaacha huduma. Jamani, ndio kutukanwa huko, ndio kurushiana mawe hivi, kazi ya huduma yenyewe ndio hii. Mimi bora basi ujue wewe ni nini katika roho, wewe ni nani? Lakini kuna mwingine atarushiwa mawe, atafanya hivi. Una wakina Paulo tulikuwa tunaona utu uzima. Kuna mahali hadi ameshushwa na kikapu. Wanataka kumuua, ameshushwa na nini? Na kikapu. Hapo aliposhuka ameenda tena mtaa mwingine. Kaenda mtaa mwingine kufanya nini? Kuhubiri. Ule ni utu uzima wa kiroho. Yule Agabo anamtabiria yule, anasema sikiliza, huko unakoenda unaenda kufungwa. Anambia sikiliza, it's okay, naenda. Ni utu uzima wa nini? Wa kiroho. Haleluya. Sasa ya mwisho uangalie kitu hii. Unamwona huyo jirani yako eh? Unamwangalia, unamwona eh? Ameokoka lini? Muda mrefu eh? Ninaomba uwe naye makini, kwa sababu anaweza akawa either mtoto ama anaweza akawa kijana ama anaweza akawa nani? Mtu mzima. Kwa hiyo lolote atakalokuambia kabla hujajisikia vibaya, angalia, je, huyu anayeniambia ni mtoto, ni kijana ama? Haleluya. Umenielewa vizuri eh? Na kabla hujaenda kuomba msaada wa kiroho pia lazima ufanye upembuzi yakinifu, ujue unayemfuata kusaidia ni mtoto au usije unalalamika, mimi nimemwambia siri zangu zote nimezikuta hadharani. Ulienda kwa nani? Kwa hiyo usihangaike sana, usilalamike. Lazima ujue unaenda kumshirikisha awe ni mtoto au mtu kijana ama ni mtu mzima. Utakapojiridhisha ndio ujue huyu ni mtu mzima, ndio sema bwana, naomba tuombe hili. Sasa kuna watu wenyewe hawaangaliagi. Mtu yote akiona ananena tu kwa lugha, rama kata stop kwanza, naomba na mimi nitumbukize la kwangu, naomba nikwambie kwamba nilitoa ujauzito jana. Oh, wacha tuendelee. Likantara baba, lakini akili nasema Mungu wangu, tunatoka hapa saa ngapi niende nikawaambie kumbe huyu mwimba kwaya ametoa ujauzito jana. Yakienda huko unaanza kusema unaona, mimi bora nihame kanisa. Usilichukie kanisa, chukia uchaguzi wako. Kwamba sio kila anayenena kwa lugha ni mtu mzima katika.
Kuna watu wengine wanaenda kwa lugha lakini bado ni nani? Sawa sawa. Usikwazike. Sawa sawa. Pia utu uzima huwa hauwezi ukakwazika. Anasema wana amani nyingi wapendayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kufanya nini. Utu uzima huwezi kwazika. Utu uzima pia huwezi mkwaza mtu. Halo? Tuko sawa? Kwa hiyo leo, kuanzia leo, ukisikia mtu anakusema vibaya, kabla hujaanza kureact naye, kumbuka swala hili la kwamba huyo ni nani. Hivi wewe tukiona unapigana na mtoto anayetambaa, nani ataonekana ni mjinga? Wewe ndio mjinga ambaye unapigana na mtoto anayefanya nini? Mtoto mdogo, mtoto anayetambaa hata kupiga kofi inabidi ukubali. Sawa sawa? Sawa sawa? Lazima ukubali. Mtu mzima katika roho, mawazo yake, matendo yake, reactions zake, maamuzi yake, sawa sawa, utagundua kwamba pana utu uzima ama pana utoto. Ndio maana ukija kwangu kanishauri, bana, mimi nimeibiwa baba, nimeleo yani nimekaa nimeona nguo zote nimeibiwa, nimeamka naambia sikiliza, why polisi kwanza, nitakusubiria hapo. Why polisi? Why polisi kwanza? Ujue uliokutana naye sio mchungaji bali ni nani? Why wapi? Ujue ni nani? Mchungaji. Lakini haleluya. Uchungaji haina shida, ni mchungaji lakini yuko kwenye level za nini? Yaani mimi sina kazi kabisa baba, halafu yani ni mume wangu kila mke akija sio naambia sikiliza, sikiliza. Siku hizi haina haja ya kuolewa sana. Pata tu mtoto, lea basi maisha yanaenda. Unajua umekutana na mchungaji kabisa lakini ni ambaye hana mawasiliano na nani? Kwa hiyo utoto wake unauona kwenye nini? Maamuzi na mashauri. Unaona utoto. Watu wengi wamekwazwa na wachungaji. Wanasema halafu huyu ni mchungaji. Sikiliza, anaweza akawa ni mchungaji lakini akawa bado ni mtoto. Hujanielewa. Kuna watu wamekuja na maumivu, nilikotoka mchungaji amenifanyia hivi, nimeenda kanisani halafu mchungaji akaanza kunipenda, sio akafanya hivi, sio akanichukia, sio akafanya. Sikiliza, uchungaji ni mchungaji lakini ni nani? Ukilijua hilo haliwezi kusumbua kusema jamani nilikutana na mchungaji mtoto. Kuna mtu anaelewa? Nilikutana na mchungaji, nilikutana na mwinjilisti, lakini nani? Katika roho bado ni nani? Ni mtoto, kwa sababu kuna reaction unaziona, alafu unaona huyu ni mchungaji kweli, ni mwinjilisti kweli, lakini ni mtoto. Sawa sawa? Utaona kuna maamuzi anayafanya, utakuta kabisa huyu kweli ni mwinjilisti au ni mwalimu, lakini kwa maamuzi haya bado yuko kwenye level za nini? Haleluya. Na unaweza ukamfuata muumini mwenzio akakupa ushauri alafu ukaona nini? Utu uzima. Utu uzima haujachaguliwa kwa wachungaji tu, hapana. Unaweza ukamkuta mchungaji mtoto, unaweza ukamkuta mchungaji mtu mzima. Unaweza kukutana na muumini mtoto, unaweza kukutana na muumini nani? Halo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Wewe sasa, wewe ndio tujue ni mtoto ama ni mtu mzima. Kuja kwenye ibada ambako ambiwe, njoo, njoo leo. Mwingine anakuuliza, baba umeona kitu? Anasema wewe njoo. Wewe niambie sasa kama umeona ama haujaona kitu. Kwa hiyo anataka confirm kwamba namuita hivi hivi ama kuna kitu nimeona. Kwa hiyo mtu ukimwambia sijaona, nimekwambia uje tu, anasema oh baba nataka kwenda nani Mwanza. Ila ukiambia nimeanza kuona basi kama unaona nina cancel safari nakuja baba uniambie ulichokiona. Ni swala la nini? La utoto, swala la ibada kwa mtu mzima anaelewa, sio swala la kuhimizana, swala la mwendelezo. Ukiona mtu anakuja Jumapili hii, Jumapili nyingine haendi, ama anakuja Jumatano hii, Jumatano nyingine haendi, anadhani yani akija kati ya Jumapili Jumatano 4, akija 2 anadhani yuko sawa na aliyekuja Jumatano 4. Ujue ni nini huo? Ni utoto. Na shetani haogopi utoto, anatumia utoto kama nini? Advantage. Come on. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu amenielewa? Nani amenielewa zaidi kuliko wote? Maamuzi yako lazima yaonyeshe utu uzima. Maisha yako na ratiba zako za Mungu lazima zionyeshe. Maisha yako na ratiba zako kwa Mungu lazima zionyeshe nini? Utu uzima. Unaweza kuwa Mkristo wa miaka mingi, lakini maisha yako ya Ukristo yanaonyesha utoto mwingi. Alafu watoto wadogo wanakuja wanaokoka leo na kesho, alafu wanaanza kuona utoto wa wewe ambaye umefanya nini? Umemhubiria. Yaani mwinjilisti alienda kuwafanya watu waokoke, waliookoka wanaanza kumsaidia mwinjilisti. Ndio mambo ya rohoni yalivyo. Kwa kesi moja nilifurahia sana juzi juzi hapa. Baba mmoja amekuja, mke wake ni mkorofi haijapata ona. Mke wake yani ni anapiga ngumi. Mpaka unauliza huyu ni mke ama ni nani? Anatandika ngumi, yani ukikosa ikagonga kwenye ukuta, imevunja ukuta. Siku moja alipiga ngumi kabati lile, kabati lilipasuka lote mpaka unauliza hivi hapa kabati lilikuwa kabati ama ndio alikuwa hivyo. Mimi anakuja anambia baba baba baba, yani ni hatari, ni hatari. Na akamwambia mlete ofisini. Kwanza hata alivyoingia tu pale ofisini, alifungua tu mlango na mguu hivi, ngwe, ukaingia hapa, kaingia hapa. Sasa Bwana Yesu asifiwe baba, nasikia unaniita. Umeelewa? Kipisi cha mama, kipisi cha mama. Ndio kinaingia hivi. Kilifungua mguu na yani, Bwana Yesu asifiwe, amen. Kiti kinasogezwa kwa mguu alafu kinakanga. Nikasema ehe. Mpaka sasa mchungaji hapa ibidi niandae na mlango mwingine wa kutokea upande wa hivi. Kile kipisi kilikuwa ni hatari. Nikakiuliza utakuja wiki ijayo, utakuja kanisani? Kaniangalia. Alafu kikacheka kidogo. Akawaza sijui, sina uhakika, sijui. Naweza no, sijui, sijui, sina uhakika. Alafu kikaishia hivyo. Unaweza ukaelewa. Alafu mwanaume amekaa yuko hivi. Sasa sasa unasema hapana, mimi sisemi chochote. Anaogopa asije kuongea pale, reaction ikaenda nyumbani. Kwa akabaki, no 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 no, no, mimi hamna. Si tulisema kwamba tujadili, wewe mchungaji, jinsi Roho wa Bwana atakavyokuongoza. Yaani hataki hata nirudie aliyoyasema. Hapa mimi najua tunaongozwa na Roho. Wewe jinsi Roho. Wewe usiulize, mchungaji, hapana, mimi nilichosema usiangalie nilichosema, Roho wa Bwana kuongoza. Anaogopa nisimpondeze. Baadaye nikagundua kumbe ananizuia, anajua nitafanya nini. Hichi kisiki kitaelewa, hichi kipisi cha mtu kitaelewa ya kwamba ninamchongea. Basi nikaanza kusema basi basi basi, Roho wa Bwana achukue nafasi. Kwa tukaendelea hivyo. Kikawa yani siku akipenda kuja ndo anakuja. Alafu mwanaume ndo anakuja kushuhudia, baba amekuja leo kanisani. Yaani namshukuru Mungu amekuja. Naambia basi twende twende. Sasa baba, siku moja aje akaja, sasa wewe hubiri hivi baba, yani ukifika pale sasa anataka nielekeze hubiri. Hubiri masuala ya mtu vile ambavyo Mungu anawaadhibu watu hadi mbinguni. Ule moto wa kuzimu wenyewe auone. Aishawishi ni hubiri nini? Hadi moto wa kuzimu. Sasa kanibana, mimi nataka kuingia madhabahuni. Jamaa nataka nigeuze somo. Kwa ajili ya kipisi kimekaa nyuma kule, kimekaa namna hii. Na wachungulia tenda kazi sasa hivi wanakijua kile kipisi ama hawakijui. Sasa hapo kile kipisi kilikuwa kwenye nini? Yule jamaa yuko kwenye utu uzima, ana imani ya kwamba ipo siku kile kipisi kile kitakuja wapi? Sasa maajabu juzi juzi hapo hadi Jumapili iliyopita, kile kipisi sasa ndio kiko hapa. Kinasema, baba, nakushukuru baba, huyu Mungu wa ajabu baba, wa ajabu sana. Namuuliza vurugu umeacha? Anasema Nimeacha bado kidogo tu, lakini najua Mungu atanipeleka, atanivusha. Kidogo tu, yani bado kidogo, lakini kuna mahali Mungu atanivusha. Nikaambia usiwe na wasiwasi, Mungu atakuvusha. Ambia asante, endelea kuniombea baba. Akapiga magoti, niombee baba. Nikamwombea. Nikauliza sasa mwanaume yuko wapi? Akasema yani baba, yule mwanaume ndio wa ovyo siku hizi. Akifika ananiacha na gari hapo, ananishusha. Yeye hataki hata kuingia wapi? Kanisani. Naambia hataki. Yule aliyekuwa anaomba anasema ipo siku Mungu atamuokoa. Leo ndio hataki, anasema ni hataki hata kusikia kanisa. Kwanza mimi ndio naye mwambiaga washa gari twende kanisani. Kwa hiyo jamaa hata kuja tu yule bibie huwa ana act kwanza ile utu wa kale. Anambia washa gari nipeleke kanisani na uje unipokee. Kwa jamaa anaenda tu kwa sababu kipisi hapa kimemwambia washe gari. Yeye mwenyewe alisharudi wapi? Utoto. Nikamwambia mwambie anione. Nikamwagiza, nikamwambia mwambie afanye nini? Anione, nimkumbushe ya kwamba saa hizi yule aliyekuwa anaogopeka saa hizi ndio yuko juu kiroho. Anaanza kumsaidia yule bwana. Yule bwana ndio amerudi nyuma sifuri kabisa. Na wakati alikuwa analia na kukesha mchana kutwa kwamba Mungu anisaidie huyu mtu, ipo siku Bwana atampeleka hapa. Saa hizi kipindi yule yuko hapa, yeye amerudi huku. Nini nataka kusema? Nini nataka kusema? Aliyesimama leo ajiangalie sana, asije akafanya nini? Akaanguka. Kwa mambo ya spiritual growth ni mambo ya kila siku. Ukuaji ni kila siku. Wapendwa, tunapokuwa tunakuwa kwa kupitia kula. Ndio maana tuko hivi. Kuna aliyekuwa mpaka hivyo na hajawahi kula chakula chochote. The way vile unavyoendelea kula chakula bora ndivyo unavyozidi kufanya nini? Kukua kiroho. Na ndio maana hata makanisa tunachagua makanisa yanayohubiri kitu chakula kizuri ili tule tuendelee kufanya nini? Kukua kiroho. Kwa swala la ukuaji wa kiroho ni jambo endelevu. Hakikisha wewe ni mtu mzima. Haleluya. Chomoka mahali hapo. Kama ni mtoto mchanga, chomoka kwenye uchanga, kataa uchanga, nenda kwenye utu uzima. Lakini hata sisi tunavyoongea na jirani yetu, halo, unavyoongea na nani? Angalia ni mtoto ama ni mtu mzima. Sawa sawa. Paulo aliwaangalia Wakorinto kama ni watoto ama ni watu wazima. Akasema niliongea na ninyi maneno fulani kwa sababu ya utoto wenu. Kwa hakikisha mtu unayeongea naye kama ni mtoto ongea naye kama mtoto, kama mtu mzima ongea naye kama nani? Wangapi wamenielewa? Mshangilie Bwana Yesu. Amen. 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 Yashike hayo. Muulize jirani yako, wewe ni mtu mzima ama ni mtoto? Mwangalie usoni, mwambie ni mtu mzima ama ni mtoto. Mwambie jirani, kuanzia leo nitakufuatilia. Kuanzia leo nitakufuatilia. Umesema we ni mtu mzima ama mtoto mdogo? Mwambie akujibu. Mwambie naomba nijibu. Mwambie naomba nijibu, mtu mzima mtoto? Amejibuje? Amejibuje? Mwambie nitakuangalia. Na kuanzia leo mimi ndio nitakuwa spy wako. Kujua we ni mtu mzima ama ni mtoto. Nitaangalia. Nisipokuona Jumatano ijayo ndio nitajua wewe ni mtoto ama mtu mzima. Na nitaendelea kuongea na wewe. Nikiona mawazo yako ya kitoto, nikiona reaction zako za kitoto, nitajua hata kunidanganya huku ni kwa ajili ya utoto. Ulize jirani, jirani, wewe ni mtu mzima ama ni mtoto? Amekujibuje? Mwambie tutamuuliza konda, tutauliza wapangaji wenzio, tutakuja kazini kwako, tutajua jibu.
Tutamuuliza mchumba wako na mume wako ama mke wako, wale ndio wanaojua wewe mtu mzima ama mtoto. Mwambie jirani, nitamfuata mke wako, nitamfuata mume wako nimuulize, nitamfuata na mchumba wako nimuulize, wewe ni mtoto mdogo ama ni mtu mzima? Naisubiria semina ya ndoa kwa hamu sana. Naisubiria kwa hamu. Kwa sababu kuna utoto mwingi sana huko kwenye ndoa. Haleluya. Anakuwa anashangaa kitu kidogo tu mtu, sawa. Basi ndio wiki tatu amuongei, akipika na chakula chako anatia chumvi nyingi, cha hapa na kumiminia hapo. Ukila mbona chumvi nyingi? Ana sasa unataka nifanyaje? Utoto ni mwingi, haleluya. Utoto ni mwingi, lakini tutajua. Kwenye uchumba pia tutajua. Utoto ni mwingi, tutajua. Na ndio maana tunasemaje, wewe unayesema mimi nataka kuolewa, nataka kumuoa mtu ambaye ameokoka, sikiliza, usiangalie tu mtu kwa kuwa anapiga kinanda. Haleluya. Sijawasema wapiga vinanda. Oh! Kisu kwenye mfupa. Haleluya. Okay, basi usimwangalie mtu kwa kuwa ni mwinjilisti. Haleluya. Lakini angalia huyo mwinjilisti unayetaka kuolewa naye ni mtoto ama ni mtu. Kumbe inawezekana akawa ni mwinjilisti lakini ni mtoto wala sio mtu mzima. Kwa hiyo ukiziona drama usiulaani uinjilisti, laani utoto. Umenielewa? Baba mimi huyu hapa, yani mimi bora niseme tu ndio. Ni mwinjilisti, ona anavyofanya kazi. Sikiliza, anaweza kuwa mwinjilisti lakini nini? Ukiziona drama za kitoto usiulaani, laani nini? Nimependa hiyo statement. Nani anaweza akairudia? Umeolewa na huyu kwa sababu huyu ameenda Bible school. Haleluya. Anaweza akawa ni mchungaji lakini mtoto. Anaweza akawa mwinjilisti lakini kwa hiyo siku ukiolewa usikubali ndio kwa sababu ni mwinjilisti. Kubali ndio kwa sababu ni mwinjilisti mtu mzima. Kwa sababu unaweza kukubali ukasema ndio kwa sababu ya uinjilisti, kumbe ni mtoto. Siku atakapoonyesha utoto, usiulaani uinjilisti, ulaani utoto. Nani amenielewa? Mmenielewa? Nyie mmenielewa? Huyu ni mwimbaji, anaimba haleluya. Anaweza akawa mwimbaji lakini nani? Siku akikuonyesha utoto wa kiroho, usilaani huduma yake. Laani utoto. Wangapi wamenielewa? Ambao hawajaolewa na kuoa, mmenielewa? Anakuja kanisani, hey, huyu ni mwalimu mzuri. Sikiliza, anaweza akawa mwalimu lakini katika roho nani? Siku ukimkubalia kwa ajili ni mwalimu, hukuchunguza age yake katika roho. Siku akikuonyesha utoto, usiulaani walimu wake ama huduma yake. Laani utoto. Kwa sababu mtu anaweza akawa mtoto bado akawa na huduma. Very careful. Be very. Ndio maana watu wengi wanakuja kanisani spidi nyingi. Kuanzia leo funga governor. Anaweza akawa ameokoka lakini mtoto. Kwa hiyo kuna matendo ya mwili utayaona. Hutayaona matendo ya roho, utayaona matendo. Usilaani wokovu wake, laani utoto wake. Halo? Wangapi wameelewa hiyo sentence? Ukitaka mchumba lazima uangalie ni ukweli ana huduma, lakini angalia nini? Spiritual maturity. Kwa sababu anaweza akawa na huduma lakini bado ni mtoto. Nini maana ya utoto? Matendo ya mwili yanakuwa yana nguvu zaidi kuliko matendo ya roho. Ndio utoto.
Kwa anaweza kama ameokoka toka mwaka 70, lakini bado matendo ya mwili yana nguvu, ni mtoto. Matendo ya mwili yakiwa na nguvu bado ni nini? Haijalishi ana cheo gani, mchungaji, mwinjilisti, haijalishi. Imradi matendo ya mwili yana nguvu bado ni nani? Anahitaji msaada. Halo? Na ndio maana hata sisi tunavyowafanyiaga huduma watu, kuna huduma mtu nakuja unampa ushauri kwa ajili ya age yake katika roho. Kuna mtu anasema no, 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 hudhuria ibada. Tutaendelea kuomba. Hudhuria nini? Ibada kwa ajili ya maturity yake. Na kuna mapepo mengine yamewashikilia watu kwa sababu ya maturity yao iko chini. Vile unavyoendelea kusikiliza neno, unavyosikiliza neno, unavyosikiliza neno na ibada, mapepo mengine yanaondoka, sio kwa sababu umesikiliza sana, kwa sababu ya maturity inayotokana na kusikiliza. Halo? Tuko sawa? Tuko sawa? Nakupenda, nataka nikuoe. Nimeokoka. Mwambie haitoshi. Nataka kuangalia umeokoka, una umri gani katika roho? Sio umri gani toka uokoke. Matured. Ukiwa matured, reaction, mawazo, maamuzi, sawa sawa, yataonyesha maturity or childish. Sawa sawa. Ile ukiwa mtoto pale, kuna maamuzi mengine unaweza kufanya watu wote wakaona aibu kwamba huyu ameokoka. Na ndio maana hapa kuna watu wengine wanasikiliza Bongo Flava. Endelea kusikiliza Bongo Flava. Ni swala la nini? Sawa sawa. Siku ukija kukomaa vizuri kiroho, ndio utajua mahusiano kati ya maisha ya rohoni na kusikiliza chochote unachojisikia kusikia. Ukishakuwa matured, unajua kuwa selective kwenye usikie nini, uongee nini. Haleluya. Usikie nini, uongee nini, ujibu nini. Nilienda Mwanza, maaskofu akasema, mnatuletea mtoto mdogo huyu aje kutuhubiria sisi. Oh my God. Kaambia kweli ni mtoto wa umri, lakini rohoni najiona kama niko matured. Siku ya tatu ya seminar, maaskofu wote siku ya pili wanaandika notes. Kwa nini wanaandika notes? Kuna kitu akakiona. Kumbe sio umri, issue ni content. Mungu akutie nguvu, mume wako akaone maturity yako. Haleluya. Waume wengi wanatulalamikia sasa, huyu anasema anakuja kanisani lakini mbona bado ana matendo ya mwili mengi? Unajua anahuzunika na sio wokovu wako, maturity yako ni ndogo. Reactions zako ukifika nyumbani zinaonyesha uchanga wa kiroho, hazionyeshi maturity. God bless you. Shika sadaka yako.